Tarehe 29 usiku zilifanyika tuzo za muziki Tanzania, ikiwa ni msimu wa pili baada ya tuzo hizo kukaa kimya kwa miaka kadhaa. Tuliona mwaka jana zilifanyika na mwaka huu pia zimefanyika pale The Dome jijini Dar es Salaam. Sasa kuna mengi ambayo yamejiri kwenye tuzo hizo, jinsi ambavyo watu wamepewa tuzo, washindi, kuna vitu ambavyo vilitokea ambavyo kiuhalisia kwenye recap tutaenda kuvidiscuss hapa kwa undani zaidi. Of course siko peke yangu, niko na bidada Sarafina Jerry.
Ni mimi huyo, ni mimi huyo.
Ana povu zito.
Ah, so povu ba. Mimi nina maelekezo kwa sababu kizuri ni kwamba mimi nilikuwepo ndani, lakini pia nilikuwa naenda na nje, kwa hiyo nilikuwa nasikia maneno ya ndani, nilikuwa nje nafanya interview na watu.
Kiufupi ulikuwa unafanya umbea.
So Mbeya nilikuwa nafuatilia. Wewe, jiheshimu, mimi sio hao wa Mbeya.
Ulikuwa unafati.
Mimi nilikuwa nafuatilia mambo yanavyoenda pale. Kibaya ni kwamba watu wakishika mic wanaongea mambo mengine. Nje ya mic wanaongea vitu vingine. Kwa mfano nilishuhudia msanii pale anatoka analalamika, lakini kwenye mic anasema vitu vingine. Though siwezi kusema ni nani moja kwa moja, lakini ilikuwa ni mess. Yaani watu walilalamika, lakini kwangu mimi niliona vingi vizuri ambavyo ndavisema pia.
Kwanza kabisa meza nikasema kati ya vitu ambavyo cha kwanza ambacho waandaaji wa tuzo za muziki Tanzania wametisha ni kwenda kufanyia The Dome.
Wow. I mean, wow.
The stage was cool. Yani stage ilikuwa ni nzuri sana. Screen pale nyuma.
Ulinzi ulikuwa mzuri mzee wangu.
Mbona screen pale nyuma? Production umeiona. Unajua pale The Dome jinsi walivyo system yao, kila kitu wamekufungia pale. Wana kamera zao. Yaani sio mtu unachukua tu kamera yako unaleta pale. They have everything. Ile ni arena kabisa.
Yeah.
Umeelewa? Wana kamera zao ambazo ziko pale. Kwa hiyo ukifika pale wewe ukiwa na tamasha lako, kitu chako,
Ukilipia unalipia vitu vyote.
unalipia vitu pale. Wana kamera zao za kisasa kabisa, kila kitu chao kizuri kiko pale. Angalia jinsi gani ambavyo kamera quality, kwa uoni mauzauza kwenye production. Unajua ilikuwa
Na yalitokea kuna muda. Niliona watu kama kina Kendrick Lamar, Kendrick Lamar. Wa Fish Club anaitwa nani?
La mama na.
Lamar, Mungu wangu. Lamar nilimuona pale kwenye timu ya control room kule, nikasema sina shaka na nyinyi.
Yeah, of course.
Sina shaka na nyinyi kwa sababu mmechukua watu wenye uzoefu na hivyo vitu.
Yeah.
Kwa hiyo sina shaka na nyinyi. Sikuwa na deni na wao kwenye hilo.
Yes, nimeona hata kwenye sauti, ukisikia sauti nzuri, hata walikuwa wanaangalia kwenye TV, sauti ilikuwa nzuri sana, picha nzuri, yani kila kitu.
Yeah.
Jamaa kiuhalisia kwenye upande mzima production na selection ya sehemu ambayo wameenda kufanyia, ni wape hongera sana waandaaji wa tuzo, wametisha sana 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 sana.
Yeah, kwenye hilo heko. Kwenye hilo mlituweza vizuri.
Metuweza. Yes.
Kwanza location walipotangaza tu watu tukasema hatuna tabu na nyinyi. Tuko sehemu salama.
Kwenda na muda vipi lakini?
Kwenda na muda ni kitu ambacho nilitaka nikizungumze na si wao. Si wao actually, kwa sababu wajua tuzo inajumuisha watu wengi.
Yeah.
Ni tofauti na show ambayo anafanya msanii mmoja. Nyinyi wote mnachukua maelekezo kwa mtu mmoja ambaye tayari mnakuwa mmemuelekeza kwamba wewe, hawa watu wanatakiwa waanze kupokea huduma saa 2, mwisho saa 5. Si sawa? Kwa hiyo huyu ambaye yuko kwenye timu hii, ambaye alikuwepo kwenye vikao vyote vinavyofanyika, ambaye atabeba lawama pia, atacheza na muda. Lakini tuzo ni issue ambayo watu wanakuja kutoa speech hapo sasa kwenye kutoa speech. Unajua walochelewesha ni watu wanaotoa speech. Kwa sababu kuna mtu kama DJ Mami ni mmoja kati ya watu ambao walitumia muda mfupi sana, nikapenda. Ni mmoja kati ya watu, sio peke yake, ambao walitoa speech fupi kwamba asante sana, hii tuzo ni ya kwetu, asante kwa fulani fulani fulani, thank you so much. Akashuka akaondoka. D Fighter ni mmoja kati ya watu waliokuwa wanatoa speech ndefu kwa kuwa alikuwa excited. Ni mara yake ya kwanza actually.
Excited. Nafikiri niliona tuzo zilikuwa za Grammy kama sikosei. Yaani unapewa dakika, yani utaongea, yani wote ambao mmekuwa nominated au wote ambao wanaenda kupokea tuzo, management nzima zinaambiwa jamani, atakayeitwa jukwaani atapewa dakika moja kuzungumza.
Unasikia Ricky, wale pia walipewa dakika.
Lakini wengine nahisi watumia mamlaka au nini useme.
Walipewa. Na walipewa dakika, lakini sasa unajua kuna muda mtu unamuona.
Unashushwa, unazimiwa mic. Simple and clear.
Subiri nikwambie.
Unazimiwa mic.
Sasa unajua Tanzania tumeumbiwa huruma sie.
No. Sasa hiyo huruma ndio tunapoteza muda, kwa sababu unajua nimeona Kuna baadhi ya watu wanapanda pale juu wanaenda kuongea vitu vingine ambavyo haviko kabisa related.
Kuna huyu dada alishinda anaitwa sijui Gachi, sijui msanii bora chipukizi wa kike. Aliongea hadi watu wakasema uongo bana, huo ni uongo bana. Aliwashukuru wanafunzi wenzake, aliwashukuru sijui, yani alishukuru kila mtu mpaka watu wakasema yo yo yo, shuka shuka. Dravage ni mmoja kati ya watu ambao walisema hivyo mbele ya macho yangu.
You understand? Kwa hiyo ninachomaanisha kwamba watu hawapewi, watu hawako guided, yani watu hawako serious kwenye time management. Unajua ile pale ni tuzo, umeelewa? Watu wanaangalia tofauti tofauti. Huwezi kumweka mtu asubuhi usiku eti mpaka asubuhi tena anaangalia tuzo. Umeelewa? Mambo hata kama iwe hivyo, lakini iwe arranged kwamba saa fulani mpaka saa fulani fulani, ukifika unaongea dakika 1 dakika 2, ukimaliza unashuka.
Yaani mtu awe anaenda anajua kwamba ndatoka muda fulani.
Kama unazimiwa mic kama bungeni tu vile.
Na hapo Liliomi na Suzette ambao ndo walikuwa mahosti wa hiyo shughuli nzima, walikuwa wanawashusha watu kwenye mic like inatosha sasa, nenda muda muda muda.
That's cool. Sasa hiyo haitoshi, ibidi anazimiwa kabisa mic. Yaani pale anapoongea sana nasikika kama ndani, anazimiwa mic, anaambia muda wako umeisha. You understand? Yeah. Yaani naamini ingekuwa ni vyema zaidi.
Lakini nafikiri watu nao wajifunze hivi. Watu wanashinda wanaangalia vitu vya sehemu nyingine, nchi nyingine, wanashindwa kujifunza vitu kama hivyo. Unajua muda ni mali. Umewaweka pale watu. Kwa mfano watu wengine walikuwa wako pale wanaangalia show, lakini pia wanatakiwa wa update watu wengine nje. Sasa mtu kama huyu unamweka muda wote huo, saa ngapi anakuja kuwapa update ya kile ulichoshinda pale watu ambao hawako eneo hilo?
Yeah, hata kingine jamani, mfano wewe umeitwa ukachukue tuzo, umefika pale juu na wewe unataka kumpa mtu mwingine tuzo. Si umpe huko huko, sio bwana tuzo na dedicate kwa fulani.
Afu iwe haraka.
Kulikuwa kuna necessary ya kusema kwamba sasa inabidi na huyo mtu sasa aje sasa jukwani.
Umemwambiaje Kontawa?
Yaani hivi wewe umeshinda tuzo, umefika pale jukwani, bwana mimi hii tuzo na dedicate kwa producer wangu mfano, au na dedicate
Huyo Kontawa alinipigia hiyo ya champion hiyo.
au na dedicate kwa fulani. Umeelewa? Ilibidi ile tuzo hata mbele tunavyoona ile tuzo utampa wewe huko, umeshamsema kwamba hii tuzo na dedicate kwa fulani.
Sasa Kontawa alinipigia hiyo.
Sasa wewe unataka tena mtu atoke tena kule alipokaa kwenye audience aje tena, kwa nini ukupanda naye pale juu?
Kia sasa Riki. Kontawa ndo alinipigia hiyo, ameshinda ile tuzo yake ya champion, akaidedicate kwa meneja. Akamuita meneja akaja. Hizo zote ni movement ambazo tunaziangalia, tunazishuhudia. Akaja meneja akaambia mwanangu hii ni yako, au unataka uongee? Alafu meneja akasogea, akatupa story kwamba alienda Arusha, simu za bosi waliokuwa wanamfuata haipatikani. Sasa vitu kama hivi ni vitu ambavyo sio kwamba tuna kusema kwa ubaya, tunasema ili next time ukija ucheze na muda, kwa sababu watu wanaenda na muda, wako chap kwa haraka.
Yeah.
Unakuja pale, jamani, thank you so much. Kuna zile moments za kulia, unalia, hata ukilia wanakutoa pale, wanajidai wanakubembeleza, kumbe wanataka kwenda na muda. So jitahidi kucheza na muda unapopewa hiyo nafasi. Next time hautapewa tuzo kwa vitu vya kung'ang'ania stage kutoa speech.
Lakini pia kingine jamani, au tupunguze siasa kwenye tuzo. Yaani tupunguze siasa kwenye majukwaa.
Ukiwa na maana gani?
Yaani kuna baadhi ya vitu najua, yani sawa tunafahamu juhudi za watu viongozi wa serikali ambazo wanazifanya kwenye tasnia kwa ujumla. Yaani wewe unafika kila mtu akifika pale anaongea kuhusu politics, sio nani nani nani, sio kafanyaje. Hatukatai haya mambo yapo, umeelewa? Lakini sasa sio ndo, yani mpaka sasa inakuwa too much. Yani hasa ile theme mtu anaangalia sasa hii ni jukwaa la siasa au tuzo hizi? You understand?
Lakini
Nafikiri mtu anayezungumza, anayepaswa kuzungumza siasa pale ni mgeni rasmi.
ni aliozungumza
Umeelewa? Mgeni rasmi ndio anaweza akafika pale akazungumzia kuhusiana na mchango wa serikali.
na kwa muda husika, si ndio?
Yes, plani za serikali ni hizi. Yaani kama speech fulani anakuwa nayo pale mgeni rasmi. Hiyo is okay. Mgeni rasmi akiongea jimwae anapewa kama dakika zake 10, aongee 5, aongee.
Sasa mgeni rasmi si anaendana na atatoa speech kuendana na anatokea wapi?
Yes. Yaani mara nyingi huwa anatoka katika wizara husika. Umeelewa? Serikalini, yani ni mtu mtumishi wa serikali, umeelewa? Kwenye tuzo kama hizo anakuwa. Umeelewa? Sasa mgeni rasmi anaweza akazungumza kuhusu siasa. Sasa kila mtu anapanda pale, kila msanii anaongea siasa. Kila msanii anaongea siasa. Sometimes tunapoteza muda kwa vitu ambavyo havina msingi, yani vitu ambavyo tungeweza kuvifix, sio havina msingi, tungeweza kuvifix na tungefanya vitu vingine pia.
Lakini nafikiri watu wengi walitukosea sana, watu ambao tulihudhuria pale kwenye swala la muda.
You understand? Wewe ushasikia Grammy anakuambia kwamba namshukuru Rais wa Marekani, namshukuru fulani kwa
Sasa ukifananisha na huko unakosea, acha turekebishe huku huku tulipo.
Wasanii, watu ambao walikuwa wanaenda kutoa tuzo pia. Kuna mtu alinipigia promo ya sehemu yake ya kufanyia kazi.
Kwa watu washukuru hadi
Kuna huyo mtu sijui ni nani, nimemsahau, lakini ana gym yake. Anakupigia Nandy pia anakujaga kufanya bro, sawa tunaelewa ni mambo ya matangazo na nini, lakini at least worth kile kitu ambacho watu wanakuja kukifanya pale. Muda, yani muda. Mimi nitalia na muda kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho kimetudisappoint wengi siku ya tuzo. Kwa sababu muda ulitangazwa ni itaanza saa 2 mpaka saa 5 nafikiri au saa 6 kama ikidelay.
Sawa.
Lakini imeisha saa 9 mzee wangu.
Sawa. Kingine pia nilichokipenda ni jinsi ambavyo zile bahasha zenye majina zilivyokuwa designed na sealed. Yani safi, lakini safi, lakini safi.
Zilikuwa ngumu kufungua. Yaani kiasi cha kwamba huwezi kusema wameiba yani.
Yaani kwamba hajabadilisha jina pale. Yaani pale kitu kimepigwa sealed kwamba majina yale useme kwamba mtu alipachikwa ndani, yalivyotoka ndio vile vile. Tunaona jinsi gani ambavyo watu walivyokuwa wana hustle pale kuzifungua zile.
Usiseme zimebadilishiwa backstage.
That's good yani. Mimi nimependa.
You feel the vibe.
Otherwise labda kama pengine kungekuwa kuna kama mfano ku unlock vile kama kamkasi fulani hivi. Sema mkasi hamna, sema mkasi hamna.
Unayasha. Amna vile vile yule dada ndo kazi yake. Si ulimuona yuko pembeni?
Yeah. Yes.
Yeye ndo anaweza kuzijua. Yaani ilienda vizuri sana, mimi nilipenda.
Yes. Mbele pale mimi ni eko sana kwa waandaji wa tuzo. Lakini pia kwenye sasa washindi wa tuzo, tuzungumzie hilo swala la director kipengele kufutwa.
Direct.
Kwa kweli yani mambo ya ajabu, mambo ya aibu na mambo ya ajabu.
Kwanza kilichotokea pale
Yani kipengele cha
direct.
director bora wa mwaka kufutwa ni kitendo cha ajabu sana.
Actually kilichotokea pale wakati ndo maana pale unaposifia mambo yalienda mswano na nini, nikasema kuna muda ilizingua, lakini inatokeaga sometimes. Ilikuwa ni kipengele hicho cha director bora wa mwaka ambapo si kule kwenye screen inatakiwa watokee nominees pale, ikazingua nafikiri control room. Liliomi ambaye alikuwa kama host pale akasema nafikiri we can move on afu tutarudi. So tukawa tunaendelea na kipengele kingine. Akaja mtu nimemsahau ni nani, lakini nafikiri anahusika na kamati. Akaja kusema actually kuhusu kipengele cha director bora wa mwaka kimefutwa kutokana na, I think alisema video hazijakidhi vigezo. Sasa pale ndo watu tukabaki tunaulizana maswali ambayo tulikosa jibu moja kwa moja, kwa sababu zimetangazwa tu pale na sisi hatuna mandate yoyote ya kusema kwamba kwa nini tuanze sasa ingekuwa Uswahili sana.
Ni aibu sasa, ni aibu. Kwani tuzo inafutwaje jukwaani?
Kizuri ni kwamba hawakuuliza.
Kwa nini hakutangaza? Kwa nini hakutangaza before? Just imagine wale ambao wametoka wamekuja mpaka pale na nini, wamepoteza muda wao, wengine kutoka mikoani huko na nini. Wakati mna nominate nyinyi mlikuwa mjui kama watu hawako bora. Kuna watu akina Kenny, kuna watu akina nani, wote hawa kina Jose, kina nani.
Kwa Jose.
Yaani inakuwaje leo hii unatuambia kwamba Tanzania hamna video bora? Si ni aibu?
Nakumbuka mama and director anaitwa Jose.
Jose.
Jose, okay. Wananichanganya na yule DJ. Alifanyiwa interview pale na yeye matumaini yake makubwa ilikuwa ni kushinda, kama ambavyo iko kwa kila mtu ambaye anakaa kwenye kinyang'anyiro ni kushinda matumaini yake. So alikuwa na matumaini hayo na alipendeza kweli kweli. Fulani za pundamilia fulani ameng'aa kweli kweli.
Kama Savage alivyovaa.
Amekaa pale ametulia. Oye, huyo alikuwa na haha kushuti. So mtu kama director Josie yuko pale kwa ajili ya Jose actually.
Yeah.
Yuko pale kwa ajili ya kusikiliza kipengele chake. Alafu anakuja kusikia kimefutwa. Basi bora hata wangewaita kwamba hakipo na nini. Sasa watu wako pale, mtu hata ikitajwa pale kwamba kipengele kinachofuata ni director bora wa mwaka, unainama hata chini, maana ukiitwa kama mshindi ujidai kama ulikuwa hauna time na kamera. Kumbe mambo sio hivyo unavyofikiria bana, wamefuta kwenye stage. Hii ni mbaya sana.
Sio ni mbaya, ni aibu. Maana ukisema ni mbaya, ni aibu.
Ni aibu lakini ni mbaya. Ni aibu lakini ni mbaya pia. Na nafikiri wao pia they are sorry for it, kwa sababu hiyo ni disappointment kwa sisi ambao wadau wa muziki, ambao tunazungumza muziki, lugha yetu ni muziki, siku zote tunajaribu kusupport ili muziki ufike sehemu fulani. Directors ni moja kati ya kiungo bora kabisa kwenye industry ya entertainment duniani, sio Tanzania peke yake, duniani. Directors ni viungo bora kabisa kwenye hii industry. Inapotokea mnagawa tuzo, mliona kwamba na wao wanastahili kuwepo, kwa nini muwafute? Kuwafuta ni jambo la kwanza, afu kuwafuta stage mbele ya watu ambao wamekuja kuwashuhudia wakipokea. Mimi nakumbuka niliwahi kuwa nominated kwenye tuzo.
Nilijipanga kweli kweli siku hiyo kuwaka.
Kwanza aibu ni kwamba video bora ya mwaka, si ndio? Kachukua Zuchu. Alafu aliyeshuti video bora ya mwaka sio hayupo kwenye kipengele cha director bora.
Sasa kilichotokea sasa hiyo ngoja nikwambie, hiyo ukidig huko si ndio yale yale akina Harmonize na meneja wake au Difaita na msanii wake au nini.
Wao wenyewe nahisi watakuwa wamejishtukia kwa sababu ni aibu.
Huko tuache, tusizungumzie huko mbali. Tuzungumzie hapa kwenye kufuta hiki kipengele. Kisinge kuwepo pia malalamiko yangekuwa ni tofauti na haya kukifutia stage. Bro, unazungumzia kitu ambacho pengine director mwingine huko alikuwa anaangalia kwamba mimi mwakani naweza nikawa pale. Kama mwaka huu umeshatutajia watu ambao wapo pale, mwakani si, afu kakifuta kipengele, mwakani si kuna uwezekano tukawaona wale wale.
Sawa. Kingine ambacho nimekiona ambacho kimestajabisha wengi, alikuwa nominated kwenye tuzo nyingi zaidi ndio ambaye kapata tuzo moja. Harmonize alikuwa kwenye tuzo 9 lakini kapata moja tu.
Hiyo sio ajabu.
Yes, lakini pia hii kwanza watu wafahamu kwamba Harmonize ndio sawa, nimesema hivi.
Hiyo sio ajabu, Ricky. Hiyo sio ajabu, yani hiyo sio ajabu.
Yaani kapata tuzo moja ambayo sasa je, sikatai.
Ni sawa.
Shida ni kwamba tuzo aliopewa. Yaani wewe mimi nakuaje msanii bora wa mwaka afu sina collab bora, sina wimbo bora, sina chochote bora ndani ya mwaka mzima, afu nakuaje msanii bora sio wa kiume, msanii bora wa mwaka mzima Tanzania hii, hana collab bora, hana wimbo bora, hana video bora, hana kila kitu bora, hana nini bora, nini nini bora, ndio nini sasa?
Kuna bora zaidi yako. Tulia, dawa ikuingie.
Hata kitu gani wametumia kigezo gani kumpa Harmonize tuzo ya msanii bora wa mwaka?
Wewe ukianza kudigi hivyo unataka ubaya.
So ubaya kuzungumza ni ubaya gani? Kuna ubaya gani?
Hiyo Baba Levo.
Kuna kuzungumza kuna ubaya gani? Kosa langu mimi hapa liko wapi?
Sema hiyo kuwa nominated kwenye vipengele vingi alafu kupata tuzo moja, it's very okay.
Hiyo sawa.
It's very okay, hakuna shida.
Yeah, okay. Lakini shida ni kwamba tuzo ambao wamesema ameshinda, ni bwana angeshinda collab bora, ukasema collab sana. Lakini hii tuzo ambayo amempa ni kubwa sana, ambayo yenyewe ili uweze kuipata kuna vitu vingine nyuma vitakuwa vile related. You understand? Aya, sawa.
Sasa.
Jambo lingine. Best nini wasanii choice aliyoshinda Diamond Platnumz.
Ile si ni msanii bora wa kiume, chaguo la watu.
Chaguo kipengele gani?
Chaguo la watu bro.
We nielewe, wakina nani?
Si wa Tanzania.
Kipengele kilikuwepo?
Hakikuwepo.
Kimetoka wapi?
Chaguo la watu bro.
Ili weje?
Chaguo la watu.
Na wakina nani?
Si nyinyi, kwani nyinyi si ndo watu?
Sasa kile kipengele hakikuwepo. Wakina nani ambao wamechagua kwamba huu ni chaguo letu?
Tulia sasa.
Ni chaguo la BASATA ambao ni waandaaji wa tuzo, au chaguo la watu mashabiki? Wawe specific. Kama wameamua kutoa hiyo tuzo kwa chaguo la watu kwamba wao BASATA wameona kwamba yeye ni chaguo lao, sawa.
Sasa kwa sasa
Simaanishi kwamba Diamond a deserve kupata hiyo tuzo, naomba nizingatiwe vizuri hapa.
kwani msubiri.
Ana deserve everything, lakini the issue is tu hichi kipengele hakikuwepo. Umeelewa?
Zuchu ameshinda kwa msanii wa kike. Hiyo chaguo la watu. Alafu Diamond ameshinda kwa wa kiume.
Shida ni kwamba kipengele hichi huwa ni kipengele official, kipo kabisa kwenye tuzo mbalimbali. Umeelewa? Lakini huku kwetu hakikuwepo hichi kipengele. Imekuwaje? Na nani kakitoa?
They are people's choice, baby boy.
Wakina nani? Wakina nani?
Diamond na Zuchu, they are people's choice.
Kwanza Diamond amesha wakina nani?
Lakini sasa unamwona Zuchu ana tuzo 4 nyingine tofauti na hiyo ya chaguo la watu.
Yaani watu wakina nani? Watu niambiaje?
Kwani chaguo tuzo 4?
Wakina nani wamemchagua? Kwanza Diamond mwenyewe hataki hizi tuzo.
Au
Nyinyi hataki kuwa nominated kwenye hizi tuzo. Yaani inawezaje nimemweka eka tu?
lakini nyinyi mna ubaya, wasipompa tena mnasema
No. Unaona kama mwaka jana nipa tuzo ya heshima. It's okay. Kwa aliyofanya, it's okay. Tuzo ya heshima ana deserve.
haya chaguo la watu, kula chuma hii.
Wakina mbona kama Dully Sykes anastahili tuzo ya heshima. Mwaka huu kapewa Mheshimiwa Rais kwa sababu amefanya vitu vikubwa sana kwenye industry.
Yani mwaka jana walimkosea kutokumpa.
Rais mstaafu.
Yani mwaka huu amefanya safi kabisa.
Umeelewa? Umeelewa sana? Mtu kama Dully Sykes akipewa tuzo ya heshima, it's okay. Lakini chaguo la watu inabidi iwepo pale. Watu wachague kwamba huyu bwana, labda kama mtu wa digital bwana, huyu msanii anafanya vizuri digital. Kuna wasanii mfano wanafanya vizuri sana kwenye digital. Umeelewa? Yaani unaitaga vipi digital nini na nini, hicho kipengele kiko kimekuwa rahisi sana sasa hivi, si ndio? Mfano nikupe mfano msanii gani?
Si wakina Mapopo, wakina Mapopo popo.
Kina Platform, Mapopo, kina Mwanawa, si ndio? Ni wasanii ambao Ukija kwenye digital una trend ma TikTok, una trend wapi, umeelewa? Anaimba, kuna watu, kuna wasanii wanaimbaga tu huko TikTok, hawajawahi kutoka nyimbo zao official, lakini wanaimba tu, watu wanawapenda. Unaweza ukaweka wale kwenye digital na nini na nini, umeelewa? It's okay, umeelewa? Lakini swala kuniambia kwamba chaguo la watu kipengele kikopo hakipo, ni watu wakina nani mtuambie? Yaani huwezi kutuambia chaguo la watu washinda ku address ni wakina nani hawa watu. That is not fair at all.
All in all, huenda kwenye tuzo zetu kipengele cha watu ni kinaenda kwa namna hiyo. Lakini nafikiri makosa ni mengi, yani makosa ni mengi na uzuri ni mwingi sana. Na unajua makosa ndo yanafanya watu wajirekebishe ili kikija kitu kinakuwa the best. Unajua mwaka jana tulikuwa tunaongea hivi, tunaongea kwa makosa mengine ambayo mwaka huu yamerekebishwa. Kwa hivyo na imani sana na tuzo zinazokuja. Na kama ambavyo alisema Uncle Steve Nyerere kwamba ana imani kwamba hizi ndo tuzo za mwisho serikali kuandaa, tuzo zinazofuata watakuwa watakuwepo wadhamini.
Watatoa.
So naamini tutaenda huko, yani ni progress.
Yeah.
Tunatoka huku tunaenda huko.
Nimeona kamanda Mzee Mkavu Kwisa ameandika ujumbe mzuri sana kupitia Instagram account yake. Ameandika, nimeandika nikaona hakuna maana sana zaidi ya kusema tu hazikuwa na excitement yoyote. Yeye kaenda kwenye engo nyingine kabisa. BASATA hongereni sana, mnafanya kazi nzuri, ila kwenye kuboresha tuzo na kuvutia stakeholders wapya na wakubwa lazima muwe wa kisasa na mtengeneze excitement ya tuzo zetu. Umeelewa bana? Hivyo mnavyofanya inakuwa kama ni sherehe nyingine yoyote tu ya kiserikali na sio tuzo za muziki. Umeelewa bana? Slide ya pili ni just an inspiration tu, promo tu inakupa an awards. Aliweka slide ya tuzo za Grammy, sawa? Akasema show vibe. Nimetoa mfano wa Grammy kwa TMA kwa sababu hizi zetu ziko chini ya serikali, means there is a big budget and power to do the impossible possible. Of course. Yani mfano just imagine.
Vitu visivyowezekana viwezekane.
Mfano hivi tunasema kwamba serikali inasema tunatenga bilioni 1 kwa ajili ya tuzo. Umeelewa?
Aha.
Mshindi, sikiliza nikwambie.
Okay.
Kila tuzo mshindi ni milioni 20.
Kwa nini?
Kwa nini inashindikana nini?
Aha.
Ubaya gani?
Matter of fact, lakini
Sikiliza. Kila tuzo minimum hela ndogo sana milioni 20. Kwa serikali bilioni 1 sio hela babu. Si maokoto fulani tu ya siku moja tu ya umeelewa? Kila tuzo ukishinda milioni ngapi? 20. Tuseme category ziko ngapi kwa haraka haraka? 20 zinafika 52, si ndio?
52 zilikuwepo. Yeah.
Kwa hiyo 50 tuseme 2 mara 5, kama milioni 100 na sio milioni 100, milioni kama ngapi? Bilioni 1, si ndio? Na kitu. Labda useme unataka bilioni 1.5 mfano. Ile.
Are we talking about B, not me?
Sikiliza basi. No, B.
Billion
Bilioni. Wanaweka sasa bilioni 1.5 bilioni au bilioni 2.
on TMA.
Sikiliza, bilioni 2. Listen to me.
I'm listening, my brother.
Ngoja, unajua impact yake iko vipi? Impact yake. Ukitangaza hivyo, sawa, kwamba tuzo, sikiliza, tuzo.
Anayekuja pia.
Kwanza hawa wadhamini wataweka mpunga mrefu sana wanaokuja, kwa sababu serikali yenyewe inatenga 1.5 billion ya tuzo. Wewe mdhamini wewe inabidi utie mpunga mzuri sana hapa, yani kutujazia jazia. Hasa mfano bajeti, nimesema hivi, serikali inaweza kusema basi sisi tuzo hili ziende. Labda si mdhamini. Tuzo zetu sisi bajeti yetu bilioni 2 mfano, bilioni 2. Katika bilioni 2 wanatafuta wadhamini. Umeelewa? Wewe ukitaka uweze uwe hapa inabidi kiasi fulani hapo, unajua ma promotion manini takataka zote unajua huko ndani.
Hapo tunawachukua wakina Mo, wakina nani Bakhresa, wakina nani tunawaweka hapo.
Sa stage card na nini. Umeona mambo hayo? Natia hapo. Umeelewa hizo mambo? Sawa. Msanii akiambiwa kwamba ukishinda tuzo moja unakula milioni 20, nisikufiche, wasanii watakesha studio. Kwa sababu unajua mimi nikipiga video bora ya mwaka, nikipiga wimbo bora ya mwaka, nikipiga collab bora ya mwaka, nikishinda tuzo zangu 3 au 4 5 na milioni yangu 100.
Mtaji baba.
Just imagine Zuchu angekuwa ameondoka pale na milioni 100 ya kwake mfukoni.
Na lebo nyingine. Alo we.
Hivi unaelewa vizuri wewe? Umeona vile vipengele sio East Africa, sio msanii bora wa West? Wale wasanii kule wangekuwa wanazipromote hizo show, hizo tuzo zetu.
Ah, yeah. You have a point.
Umeelewa? Yaani kwamba Kiss Daniel anakuwa nominated kama msanii wa Western yuko Tanzania. Si ndio? Kwa sababu anajua nikishinda pale na hela yangu fulani vya show.
Anayo pesa actually.
Umeelewa?
Marehemu Costa Titch pia ana pesa yake.
Anayo, lakini milioni 20 ni umeelewa? Angechukua milioni yake 20, just imagine.
Milioni 20.
Kwa umepigia hesabu tuzo za Tanzania.
Tuzo za Tanzania inaweza kama watu wanaiba mabilioni ya hela bwana, wanafanya vitu ambavyo havina msingi.
Budget ya bilioni 2.
Mtu anaiba na kufanya mambo yake binafsi. Inashindikana vipi kutoa bilioni 2 wewe serikali kwa ajili ya tuzo? Wewe unajua nguvu ya muziki jinsi ilivyo. Unajua Diamond anapopeperusha bendera ya Tanzania huko nje ya nchi ni gharama shilingi ngapi?
Hilo tutalifanyia kazi.
Lakini amejipush yeye mwenyewe, si ndio? Kwa hiyo instead sasa ninachosema, instead hata serikali kukopesha hata wasanii. Umeelewa?
Bora wawekeze kwenye ya wote.
Unamkopesha, sikiliza. Kwa sababu mwisho siku mtengenezee misingi ambayo usimpe mtu samaki.
Mpe ndoano akavue.
Ndoano mfundishe mtu kuvua, si ndio? Wewe unampa msanii, wasanii wengine wanapewa hela ya miradi ya muziki, anaenda kufungua mgahawa.
Wewe unamwataki mtu?
No, nasema.
Kwa nini useme mgawa?
Mtu ana sikiliza.
Sema biashara tu.
Sikiliza.
Wewe Ricky wewe.
No, listen. Ile hela ambayo unapewa wasanii, dhumuni la serikali wanakupa ile fedha sio ya kwenda kufungua duka la nguo.
Ukuze biashara yako ya muziki, uigizaji.
Madhumuni yao ni kwamba kwenye biashara yako ya muziki ukafanya investment. Sasa unaenda kufungua duka la nguo.
Nitakuwa navaa hizo nguo kwenye video zangu au?
You understand? Hivyo kwa mieusho. Kwa hiyo sasa kama serikali ikiinvest fedha nyingi kwenye tuzo, it means kwamba msanii atakuwa anasema kwamba mimi nikiinvest vizuri kwenye muziki wangu, nikifanya vizuri, nitapata hela nyingi sana kwenye tuzo. Sasa just imagine hapo ukitia milioni 20, si ndio? Msanii thamani yake ikikua, kuna endorsement zitaongezeka, kuna vitu fulani. So, msanii kaingiza milioni 100. Hata deal atakaenda kuna, kama kuna mtu alikuwa na mpango kumpa ubalozi, hawezi kumpa ubalozi wa milioni 3.
Sema si unajua ni rahisi kuongea kama hivyo, lakini
Hata kutekeleza inawezekana bama. Kama wameshafanya mpaka sasa hivi tunaona inafanyika sehemu kubwa kama hivyo, vitu fulani viko vizuri. Alafu fedha zinaishi. Yaani tukipiga hesabu fedha ambazo zina, mfano sijajua thamani ya tuzo ni shilingi ngapi, lakini naamini kabisa thamani ya tuzo ikiwa pesa nyingi sana, kuna namna fulani hivi wasanii, yani ile unajua mimi hapa nikienda kuchukua hata kwenye suti nitavaa suti ya milioni 5 kwa sababu nikishinda pale tuzo na okoto la maana.
Unajua Ricky, kitu kingine nilitaka nisemee, hizi tuzo ni tuzo ambazo wasanii wametudisappoint pia. Na kama ulivyosema malalamiko yalianza tangu zimetajwa nominations pale. Malalamiko yalianza. Hizi tuzo ni tuzo ambazo mimi nimeziona labda kwangu ni za kwanza kuona zinaongozwa na wawakilishi kwenda kuchukua tuzo za washindi.
Hiyo sio issue.
Yaani, mimi kwangu ni issue, mimi kwangu ni issue.
Yaani unajua ngoja. Unajua wawakilishi wanakuja vipi? Disappointment wasanii walikuwa nazo toka tuzo zimetangazwa.
Ndo si ndo ninachokisema.
Kwa hiyo useme kwamba wasanii wamekuzingua. No.
Mimi wameni disappoint.
Kwa sababu kuna watu wengine wamekuwa sehemu ambazo hawastahili. Yaani kwamba yeye mwenyewe na mimi hapa. Mfano, unawacha Ntongoze kuweka kwenye category, si collab bora ipo.
Collabo bora.
Hiyo ina deserve.
Si ndio imeshinda?
Unaacha kwenda kuweka Ntongoze kwenye wimbo bora.
Sasa labda wamezingatia ni ya mapiano.
Listen to me. Sikiliza, wimbo bora wa mwaka.
Labda wamezingatia ni ya mapiano.
Unaenda kumwekea mwamba huyo mwamba. Yaani wewe msanii ngoja basi nikwambie.
Sasa si vyetu vile.
Msanii ana package ya nyimbo kali ambayo ungemwekea ile sehemu ile. Wale wangehasu. Umeelewa? Lakini eti unaenda kumwekea wimbo ambao haujafanya vizuri kuliko wimbo ambao umefanya vizuri zaidi.
Wewe.
Hiyo lazima msanii mwenyewe, sasa mbona vipi hapa?
Si walikuwa wanajisuggest wenyewe. Kwani tuzo si walisema walikuwa wanajisuggest wenyewe kwamba mimi nataka nikae sehemu fulani.
Rayvanny alalamika. Wasema sio sawa.
Sasa ile ni ya mapiano.
So ndo hayo ambayo yamejiri bwana kwenye tuzo za muziki 2023, tuzo za muziki 2023 lakini za 2022.
2022.
Yes. Mabadiliko ni mengi yatafanyika. Kwa mujibu wa Baba Levo alisema kwamba alizungumza na baadhi ya viongozi wakasema kwamba kuna mabadiliko yatakuja kwenye tuzo ambazo zinafuata. Kwa hiyo progress tuone itakavyokuwa kwenye mwaka tuzo za mwaka kesho.
Sema ni moja kati ya usiku ambao nilienjoy bana.
Yeah, umeenjoy sana.
Nilienjoy ile sehemu ambayo tulikuwa.
Ulikuwa na Dravage, yes.
No. Afu hata sijakaa na kina, kwa sababu kila mtu alikuwa busy. Nafikiri umeona huko shughuli ilivyokuwa inaenda. Kila mtu alikaa kwenye sehemu yake.
Na Dravage.
Dravage alikuwa kwenye ile crowd ana shoot wale wanaoshinda pale. Mimi nilikuwa nje nafanya interview.
Okay.
Lanka alikuwa ana perform. Mimi Mo ananishoot. Kila mtu alikuwa busy na kazi yake. Kitu ambacho nilienjoy, ulinzi ulikuwa mzuri kweli. Yaani hakukuwa na vurugu vurugu hivi. Mtu anaingia pale anayestahili, waandishi wa habari kweli hawa hapa. Kisimama red carpet kweli, mtu tufanye interview kweli, mnafanya interview. Actually nilimwona naibu waziri pale wa nani husika, Mwana FA. Alienjoy pia the moment, alienjoy. Sugu alikuwepo pale. Yaani moment ilikuwa ni nzuri kiukweli. Kila mtu alifurahi kwa mazuri ambayo yalikuwa yameonekana.
Okay.
Na kizuri ni kwamba disappointments ambazo zilijitokeza, watu walikuwa na react pale pale.
Okay.
Yaani kwamba hakuna mtu alikuwa anasubiri, unasikia watu wanapiga buu huku nyuma. Kwa hiyo yani Ile ni sawa.
Mimi naitwa Ricky, behind the camera naitwa Dravage na nilikuwa na Sarafina Jerry kwenye recap ya tuzo za muziki Tanzania 2023.
Woohoo.
Bye bye.